Tuangalie mtu mmoja anaitwa Petro na Yuda. Petro na Yuda mnawafahamu? Mnasomaga kwenye maandiko, si ndio? Petro na Yuda. Aya, tufungulie kitabu cha Warumi sura ya 9. Anzia mstari wa 14. Nikwambie kisa cha Petro na Yuda. Haleluya, haleluya. Soma Warumi 9 kuanzia mstari wa 14. Soma haraka.
Nasoma.
Amen.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Kuna udhalimu kwa Mungu?
Kuna udhalimu kwa Mungu?
Hasha!
Hasha.
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye,
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye,
nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye,
Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye,
wala wa yule apigaye mbio,
wala wa yule apigaye mbio,
bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Nisikilize ndugu yangu, tega sikio vizuri, utaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema kwamba hivi, je, Mungu ana udhalimu? Kwa nini? Anasema, anamwambia Musa hivi, nitamrehemu yeye nimtakaye, na nitamfanya mtu mgumu yeye nimtakaye. Yaani nitampeleka mwenyewe mtu jehanamu nimtakaye, na nitampeleka mbinguni nimtakaye. Kuna mtu hajaelewa hapa. Kuna mtu anaitwa Farao. Watu wanasema Farao alikuwa katili, Farao alikuwa katili. Farao aliyemfanya awe katili ni nani?
Ni Mungu.
Kuna watu hawajui aliyemfanya Farao awe katili ni nani?
Ni Mungu.
Mungu alimfanya Farao katili kwa lengo hili moja, ili watu wamjue nani? Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo Farao akatembea kwenye njia nani? Ya Mungu, akaishia kwenda kuzimu kwa sababu Mungu mwenyewe alimfanya Farao nini? Mgumu. Anasema nalimsimamisha Farao ili nijionyeshe mwenye nguvu, ili dunia yote wanijue. Kwa Farao alikuwa anafikiri ni yeye, anagoma na kugoma kwamba sitaki Mungu ni nani hata nimjue. Kumbe amepewa ile roho ya upotevu na Mungu mwenyewe ili ampige vizuri, awachie wana wa Israeli kwa mali nyingi. Na ndio maana anasema, je, kuna udhalimu kwa Mungu? Anasema la hasha, hakuna udhalimu kwa Mungu. Anasema nitamrehemu yeye nimrehemuye, lakini nitamhukumu yeye nimhukumuye. Nimekuambia kisa cha Petro na Yuda. Wote walimsaliti Bwana Yesu, si ndio? Wote walimsaliti. Tena Petro alimsaliti hadi mara tatu. Kakijakazi kanamwambia, wewe ni mmoja wao, maana hata kuongea mnafanana. Wewe toka, nenda zako, mimi simjui mtu huyo. Wanamwambia, mbona wewe? Mbona wewe inaonekana naye ni inaonekana anafanana. Akasema, wewe unaongea nini wewe? Lakini angalia kati ya wote hao wawili wamemsaliti wote Yesu. Mmoja anaishia kwenda jehanamu ya moto, mwingine anaishia kutubu na kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Umeona namna ya kutumia neema?
Amen.
Umeona namna ya kutumia neema?
Amen.
Amina.
Nitakwambia uone namna ya kutumia neema. Mmoja analia, anapiga magoti, anamwombolezea Mungu, anasema Mungu nataka kurudi, nimekosa, nimekukana. Mwingine anaamua kwenda kujitundika msalabani. No, anaamua kwenda kujitundika wapi? Kwenye mti, kujinyonga. Mmoja anarudi, mwingine anaenda kujinyonga. Watu wawili tofauti wamemsaliti Bwana, wote wameanguka kwenye dhambi. Mmoja anarudi kwa Bwana, mwingine anasema anakimbia, anajificha. Anasema Mungu nimeogopa, wewe ni mwenye nguvu, nimekuuza mwenye haki, kwa hiyo narudisha vipande vyenu vya fedha, naenda kujinyonga. Two people wanaamua, mmoja anaenda mbinguni, mwingine kosa moja. Nitamrehemu yeye nimrehemue, lakini nitamhukumu yeye nimhukumuye. Hiyo ndo kauli moja ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34, Kutoka sura ya 34 kuanzia ule mstari wa 7, kuanzia mstari wa 5. Kutoka 34 kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka 34 kuanzia mstari wa 5.
Soma.
Soma.
Kutoka sura 34 mstari wa 5.
Inasemaje?
Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
akalitangaza jina la Bwana.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana,
Sikiliza, Bwana anaanza kuhubiri sasa. Hayo ni mahubiri ya Bwana mwenyewe. Bwana akapita mbele za nani? Za Musa, akatangaza, akasemaje?
Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma,
Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili,
mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
sio mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, Mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa,
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu uovu
wala si mwenye kuhesabia mtu muovu
kuwa na hatia kamwe,
kuwa hana hatia kamwe,
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana,
na wana wa wanao, pia hata kizazi cha tatu na cha nne.
kizazi cha tatu na cha nne. Sikiliza sasa, tulia hapo. Musa aliposikia Mungu anasema hivyo, alipomwelewa Mungu, Biblia inasema kwamba alifanya haraka akainama, akamwambia Mungu, kama nimepata kibali, nimepata neema mbele zako, ninaomba uende pamoja nami. Kwanza Mungu akataja sifa zake mbili kubwa. Anasema mimi narehemu maelfu na maelfu, lakini akasema usisahau napatiliza uovu kizazi cha tatu mpaka cha nne. Anasema napatiliza uovu wa baba zao na wa wana wa wana, yani baba watoto na wanao na wana wa wanao, anapatiliza uovu. Baba alitembea na dhambi, anampa mtoto, anampa, yani anaachilia uovu. Unaelewa hapo? Watu wanamuelewa Mungu pande moja. Mungu ana pande zote mbili, anarehemu lakini pia anapatiliza uovu. Unakuta katoto kamchawi kanazaliwa na kenyewe kachawi, yani hata kalogi lakini kachawi, yani kanazaliwa ni kachawi. Baba alikuwa mzinzi na unazaliwa na mwenyewe ni mzinzi, hata uzini ni mzinzi, umepatilizwa. Haleluya! Na ndio maana alipojua Musa kainama akasema, Mungu, kama nimepata neema mbele zako, ninaomba uende nami. Watu wote wanaojua namna ya kutembea na neema, wanapoona neema ya Mungu imeachiliwa, wanapomoka chini na kusema, Mungu, nahitaji kutembea na wewe, naomba uso wako uende pamoja nami, usiniache nikaenda kama baba zangu, usiniache nikaishi maisha ya kukuacha wewe, nikaishi maisha yasiyo na baraka. Nataka kusimama katika njia yako. Hao ndio wanaotembea katika neema. Lakini wewe unayesema subiri kwanza, kwanza nikuekue, nikifika umri fulani ndipo nitaokoka, hautakuwa, utakufa na dhambi yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Hebu tusomee pale haraka haraka. Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Na utatusomea na 65, inafanana. 44 na 65. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka kanisa lichangamke.
Tasoma
Ukiona mwenzako anasinzia, piga kofi takatifu.
Yohana sura 6 mstari.
Mstari wa 44 inasemaje?
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. 65 inasemaje?
65.
Inasemaje?
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba.
isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Mimi nakwambia hivi, kuitii hii kweli na mtu kusimama ni Baba mwenyewe atake. Si unanielewa?
Amen.
Kwanza mpaka mwenyewe kuokoka ujue Baba amefanya nini?
Amen.
Ametaka. Na ndio maana unaweza ukamwombea mama yako, naomba mama yangu asiende jehanamu, na kaenda motoni. Unaweza ukaomba, naomba ndugu zangu waokoke na wasiokoke, kwa sababu wewe si unayeokoa, anayeokoa ni Baba mwenyewe. Na ndio maana injili yetu tunahubiri, unaweza ukamkuta mama hapo ukamwambia, we mama, unapovaa hivi utaenda motoni, asikuelewe, kwa sababu Baba hajataka. Na wengine nataka nikwambie, ukifungua kitabu cha Tesalonike wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 8, mmoja tusomee. Wathesalonike wa pili sura ile ya 2. Haleluya. Sura ya 2 na ule kuanzia mstari wa 8 inasemaje? Aliyepapata Tesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa 8 inasemaje?
Mstari wa 8 unasema, hapo ndipo atakapofunuliwa yule.
Wathesalonike wa pili au ni wa kwanza? Fungua pili.
Wa pili inasema hivyo hivyo.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Nataka kwenye roho ya upotevu nadhani 11. Tafuta 11.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu.
Ndio Hapo ndo napataka. Hii ni 11. 9 inasema, 10 inasemaje?
Inasema, na katika madanganyo yote
Na katika madanganyo yote ya uzalimu
ya uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wanaoamini uongo, ili siku ile waje wahukumiwe vizuri
wauaminio uongo, ili wahukumiwe ambao hawakuiamini kweli.
ambao hawataki kuiamini kweli. Na ndio maana kwa nini unakuta watu wengine wanaenda motoni? Kwa sababu ya kutokuiamini nini? Kweli. Unapokuwa mbishi, wanakuambia kweli iko hivi, unaendelea kubishi, Mungu anaendelea kukupa roho ya upotevu na ugumu, unaacha kuamini Injili. Na ndio maana leo hii kuna watu, kuna mtu nimwangalia kwenye mtandao, ni nabii, anatangaza watu wapeleke kucha, anaambia ni usiku wa kuleta kucha, unanielewa? Lakini watu wanaenda wanapeleka kucha. Kwa nini wanapotea? Kwa sababu wamekataa kweli, na hivyo Mungu ameachia roho ya upotevu, waendelee kwenda kwa manabii wa uongo, waendelee kupeleka kucha. Sasa can you imagine mtu ana akili kweli, una akili timamu, unakata kichwa unampelekea mchungaji wako. Za nini hizo kucha? Za nini hizo kucha? Unaenda eti unakuzia maji. Yesu aliuza maji. Umepotea kwa sababu umedanganywa na Mungu ameachia roho ya upotevu, uendelee kupotea. Na ndio maana Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu haiwezekani ingia akilini, anakwambia leta ka kidole leta kucha ka kidole kadogo. Yaani nakata kucha unapeleka. Na watu wanaenda tena unakuta yani mpaka hivi jamani, hivi Watanzania wamekuwa mazuzu kwa kiasi hichi. Yaani najiuliza hivi jamani hao watu hawaoni? They haven't a Bible. Hawana Biblia hata ya kuangalia. Unanielewa? Lakini ndio maana Mungu anaachia roho upotevu kwa watu ambao wanaipinga kweli. Wanaambiwa dumu katika neno, dumu katika kuomba, hawataki. Mungu anaachia roho upotevu. Wanaenda kwa manabii wa uongo, wanakanyaga mafuta, wanachukua si wanabeba, wanaambia bebeni vitambaa, si bebe, vitu vingi vikorokoro, wanaenda kanisani. Yule nabii amefanya mara ya kwanza, kuna mtu amemuonya, akasema wewe nabii acha hivyo vitu. Amemuonya, lakini kwa sababu watu wanajaa, akasema sasa ni usiku wa kuleta kucha, ni wa kuleta nini, njoni njoni. Watu wanaenda na makucha yao wamefunga, wanaenda eti kukuombewa, wanaenda kutolewa mikosi, kutolewa mikosi kwenye kucha, ndio anakuingiza kwenye laana. Na haya yote ni kwa sababu ya kiburi ya kutosikia kweli. Wanakuambia naingilia hapa, anatokea huko. Mungu atakupa. Ndio maana utashangaa mtu yani ameokoka lakini mbishi, hataki kuelewa. Na hiyo ubishi sio ni yeye, Mungu ameachilia roho ya ubishi ili akahukumiwe vizuri, aende motoni vizuri, akaungue.